Kabisa la kuthamini na kujua kwamba afya ni kila kitu katika msingi wa maisha yetu, kwa sababu kama afya yako legelege huwezi kufanya chochote. Uongo uongo? Kwa hiyo kabla hatujasema dhamira na kitu kikubwa ambacho leo kimetuleta hapa, naomba kwa sababu Somo na Mwali it's all about culture, utamaduni, mila, desturi na kwa ajili ya mambo mbalimbali. Hakuna asiyejua bibi zetu, babu zetu walikuwa wakitambika katika kila jambo. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi kwa niaba ya makabila yote, baadaye nitawakaribisha wa kutoka Brembo Company waongee, lakini mimi kama msemaji wa tamasha hili naomba sasa rasmi nimkaribishe ambaye anawakilisha makabila yote na si mwingine ni ndugu yetu Suzi Bale. Piga makofi kwa ajili yake. Atatambika rasmi kwa niaba ya makabila yote, na hii ni mila na tamaduni na desturi. Na pia ananiambia unataka kuvunja na nini Suzi tena?
Navunja nazi.
Sasa tumesema tunatambika tu.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini unavunja nazi?
Ah, navunja kwa sababu jambo zito hili, jambo zito, jambo
Ehe, kwa nini? Jambo. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Nazi zinaashiria nini?
Nazi ziko 7, ina maana hii nazi navunja siku 7.
Ehe. Siku 7. Kwa hiyo leo tunavunja rasmi.
Zote zina zote.
Kwa hiyo umeamua uje na nazi.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Wacha. Haya, geuka hivi.
Nataka leo shughuli yangu, jambo langu, Somo na Mwali, habari ndio hiyo.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Kila alokuja na husda yake, basi Mwenyezi Mungu hatamhukumu.
Ehe. Eh.
Na kila nilomwalika kwenye jambo hili, basi inshallah jambo tutacheza kwa wakati kama tulivyopanga.
Eh. Amina. Eh.
Wamekula, utakunywa kwa afya yako, utacheza kwa raha zako.
Eh. Ndio. Ndio.
Nauli huna, nione Suzi Bale, muone Brembo, sio shida zake.
Eh. Eh. Eh.
Sijui umenielewa. Siku ya leo tukitoka hapa, tukienda kulala gudi, tukiamka okay.
Eh. Fine.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Okay, mi naitwa Nasriat Brembo, CEO wa Brembo na Brembo Company. Brembo ina vitu vingi sana sana, maana kuna watu wanauliza, yani hii Brembo kila mtu naisikia hapa hapa hapa. Okay, Brembo ina vitu vingi na inafanya vitu vingi vya dhahiri na vya siri, maana kuna vingine waga viko chini ya carpet, yani viko ndani ya Brembo lakini haviko kwenye macho ya watu. Tunafanya kama charity mbalimbali ambazo hatupendi kuzitangaza, ila Brembo tuna Brembo Travel Tour, tuna Brembo products ambazo ni vipodozi vya Brembo, na maana watu wote tuko one skin one color, keep Brembo.
Nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Tulikuwa tunatamani sana hii siku iweze kufika na hatimaye imeweza kufika kwetu sisi. Katika msimu huu wa 2020-24 tutakuwa tunadili sana na masuala ya afya ya akili na uwekezaji katika nyanja tofauti tofauti za kiuchumi. Tunaelewa kwamba wanawake wengi wanakuwa na maono mingi sana, wana maono makubwa sana, lakini kutokana na kutokuwa imara katika afya zao za akili, maono yao na nguvu zao zinaishia katika kama hadithi, maana yake zinakuwa haziingii kwenye uhalisia. Kwa katika awamu hii tutakuwa tunazungumzia sana juu ya afya ya akili na kuangalia ni jinsi gani mwanamke kama mwanamke afya yako ya akili inapokuwa imara, ni nini na nini unachoweza kukifanya, utaweza kuinvest kwenye vitu gani, ni vipi ambavyo vitaweza kujenga afya yako ya akili. Kwa hiyo katika msimu huu nawaalika rasmi kumsapoti mke wangu na kupata elimu, kwa sababu hili jambo tunalifanya kwa ajili ya kusapoti wanawake, kwa ajili ya kuwapa nguvu wanawake, kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo katika awamu hii ambacho tutakuwa tumewaandalia ambacho ni kizuri kwenu ninyi ni elimu juu ya afya yenu ya akili, ili afya ya akili iweze kuwa imara, ili kile ambacho unachokuwa unakiamini, kile ambacho unachokuwa unakifikiria tukiweke katika uhalisia ya utendaji kiweze kufanyika. Lakini kuna wanawake ambao wana uwezo, wana vipato vizuri, lakini wanajiuliza tunafanya nini kwa hichi ambacho tuko nacho, tufanye nini tuweze kuwekeza zaidi. Kwa hiyo kupitia msimu huu tutaweza kujifunza vitu vingi sana vya kiuchumi ambavyo vitaweza kuwasaidia nyinyi kuweza kufikia katika hali tofauti tofauti za maendeleo.